Ni mechi ya marudiano ikiwa ni raundi ya 4, Simba wakiwakaribisha Al-Merrikh ya Sudan baada ya mechi ya kwanza kuisha kwa sare tasa. Kabla hatujaenda mbali zaidi, acha kwanza tukaone msimamo wa kundi A, lakini pia tuone ugumu wa mechi hiyo, mechi ambayo itachezwa bila mashabiki ikiwa ni agizo kutoka kwa CAF mpya, CAF ya Dr. Patrice Motsepe. Kundi A hadi sasa linaonyesha Simba ana alama 7 katika nafasi ya kwanza, huku Al-Merrikh wana alama 1 katika nafasi ya mwisho. Hapa katikati kuna Vita Club na Ahly, wote wakiwa na alama 4 kila mmoja na mtawalia. Hadi sasa timu zote zimeshacheza mechi tatu tatu, maana yake bado mechi tatu zingine za marudio. Kwa mujibu wa msimamo huu, Merrikh wakishinda mechi zote tatu zilizobaki ikiwemo hii dhidi ya Simba, basi watakuwa na alama 10 na huenda wakashika nafasi ya kwanza au ya pili. Muda huo Simba akipoteza zote atabaki na alama zake 7 na huenda akawa katika nafasi ya pili au ya tatu. Lakini endapo Simba atashinda mechi hii atakuwa na jumla ya alama 10 na tayari atakuwa ameshafuzu kwenda hatua ya robo fainali kwa kushika nafasi ya pili au ya kwanza. Kwa mujibu wa takwimu hizi, hii ni fainali kwa timu zote mbili. Simba itahitaji ifuzu jumla jumla ili mechi dhidi ya AS Vita na Al Ahly yakawe kama mazoezi. Lakini pia Merrikh wangependa kufufua matumaini yao tena, kwa kuwa wakifungwa mechi hii safari yao na matumaini yao ya kutinga robo fainali yatakuwa yameishia hapa. Kwa hiyo kabla sijakupangia kikosi, lazima ujue kabisa kuwa mechi hii itakuwa ni ngumu kwa kila mmoja, ukizingatia Simba watakuwa nyumbani, lakini pia watacheza bila mashabiki, ni sawa na kuwa ugenini tu. Kwa hiyo hata kikosi kitakachoanza tarajia kuwa na malengo ya kushambulia zaidi kuliko kujilinda.
Keep in mind, this is Silent War.
Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Katika mechi ya kwanza iliyopigwa kule Khartoum, tulishuhudia timu zote zikitoka sare ya kutofungana, lakini katika mechi ile Merrikh alionekana kuwa hatari zaidi kwa maeneo ya pembeni mwa uwanja kwa kutumia mawinga wake Ton Omayalwe upande wa kushoto na Saifeldin Mark kwa upande wa kulia. Lakini pia walionekana kuwa presi zaidi Simba pindi wanapoanzisha mpira kuanzia nyuma. Hivyo iliwalazimu mabeki wa Simba kupiga mipira mirefu kutokea chini ya uwanja ili kupunguza presha na hatari ya kuporwa mipira katika boksi lao. Lakini kubwa zaidi kuihusu Merrikh ni uhatari wao katika mipira iliyokufa, yaani ya kutenga kuanzia kona, mipira ya kurusha na faulo, kwani wanaonekana kuwa na wapigaji wazuri wa mipira hiyo, lakini pia ni wapigaji wazuri wa vichwa. Naamini kabisa benchi la ufundi la Simba watakuwa wamelizingatia hili, lakini pia na kuhakikishia kuwa Merrikh watakuwa wameitazama mechi ya mwisho ya Simba Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons, na kuna vitu watakuwa wamejifunza. Bila shaka kocha Didier Gomes atakuwa amemaliza makosa yote wakati wa mazoezi kuelekea mechi hii. Acha tuingie dimbani tuone ni nani wa kuanza na nani wa kubaki benchi. Golini. Kati ya mechi tatu Simba alizocheza katika kundi hili, Aishi Manula amecheza mechi 2 na zote amecheza dakika 90, huku zote Simba wakipata ushindi wa goli 1-0 zikiwa ni clean sheet 2 kwa Manula. Hii ni tofauti kidogo kwa Beno Kakolanya ambaye amecheza mechi moja tu ya ugenini na kufanikiwa kupata clean sheet. Kama nilivyokuambia hapo awali, Merrikh ni wazuri wa kupresi wakati Simba wanapoanzisha mpira kuanzia kwa golikipa. Hivyo golikipa anahitajika hapa ni yule mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi sahihi fupi na ndefu. Acha tutumie takwimu kujua ni nani mzuri wa kupiga pasi kati ya Manula au Kakolanya. Katika mechi dhidi ya Ahly, Manula alipiga pasi 16, kati ya hizo sahihi zilikuwa 9 pekee, ikiwa ni asilimia 56. Lakini pia kati ya pasi hizo 16, pasi ndefu alipiga mara 9 na kati ya hizo pasi 2 pekee ndizo zilizokuwa sahihi. Hivyo nasema Manula alikuwa na asilimia 22 za usahihi wa pasi ndefu. Ukiachana na mechi dhidi ya Ahly, katika mechi dhidi ya Vita Manula alipiga jumla ya pasi 26, kati ya hizo sahihi zilikuwa ni 14 pekee ambazo ni sawa na asilimia 54 tu. Kati ya pasi hizo Manula alipiga pasi ndefu 19 na sahihi zikiwa 7 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 37. Ili kupata takwimu kamili kwa mechi zote mbili inatubidi tupate wastani wake, na hapa tutaona kuwa katika mechi zote mbili Manula amepiga jumla pasi 29, kati ya hizo sahihi zilikuwa 11 ikiwa ni sawa na asilimia 55. Kati ya pasi hizo ndefu ni 14, sahihi zikiwa ni 4 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 29.5. Kakolanya yeye amecheza mechi moja pekee dhidi ya Merrikh, tena akiwa ugenini. Na katika mechi hiyo alipiga jumla pasi 18, kati ya hizo sahihi zilikuwa ni 15 ikiwa ni sawa na asilimia 83.3. Kati ya pasi hizo Kakolanya amepiga pasi ndefu mara 7 na sahihi zikiwa ni 4 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 57. Umeona mambo ya takwimu yanavyozuzua? Hapa golikipa anatakiwa awe na uwezo mzuri wa kupiga pasi, yaani tutaangalia usahihi wa pasi zote ndefu na fupi. Hapa Manula ana asilimia 55 huku Kakolanya anaonekana kuwa na asilimia 83.3. Lakini pia Merrikh atakapowa press kwa nguvu Simba, golikipa anatakiwa apige ndefu pembezoni mwa uwanja ili kurahisisha shambulizi. Hivyo tunalazimika kuangalia usahihi wa mipira mirefu. Hapa Manula ana asilimia 29 huku Kakolanya ana asilimia 57. Kwa kigezo hiki Kakolanya amepita. Lakini uhatari zaidi wa Merrikh tumesema ni mipira iliyokufa. Kwa hiyo inabidi tukatazame takwimu za uokoaji wa mipira kwa kila golikipa. Kakolanya katika mechi yake moja aliyocheza ameokoa michomo mitatu, huku Manula dhidi ya Ahly ameokoa mchomo mmoja na dhidi ya Vita aliokoa michomo mitatu, ambapo kwa mechi zote mbili ni sawa na kusema ana wastani wa kuchomoa michomo miwili pekee. Hapa napo Kakolanya amemgalagaza Manula. Kwa takwimu hizi, kulingana na uhatari wa Merrikh, Kakolanya ameonekana kubebwa zaidi na takwimu.
Kuna watu wameanza kusonya.
Lakini kama umeutazama vizuri mchezo wa Simba kule Khartoum, utaungana na mimi kuwa pasi nyingi za Kakolanya hazikuchezwa kwa mguu bali kwa mkono. Hivyo hazina faida sana kwa timu inayopenda kuanza mpira kuanzia nyuma. Lakini pia hivi karibuni Manula ameonekana kuwa vizuri kwa kuiokoa mipira ya mtambaa wa panya katika engo zote mbili za goli kuliko Kakolanya. Hivyo kwa sifa hizi mbili pekee Manula atakaa kwenye milingoti mitatu. Safu ya ulinzi. Hapa hakuna mabadiliko makubwa. Mohamed Hussein kushoto, Kapombe kulia, katikati ni Onyango. Wawa na Tadeo Lwanga wana kadi za njano mbili mbili, zote walizipata katika mechi ya kwanza dhidi ya Vita na ya pili dhidi ya Al-Merrikh, zote ugenini, hivyo watakosekana katika mechi hii. Nani aanze na Onyango katikati? Kati ya Kenneth Juma, Mudua na Erasto Nyoni? Kiufundi hapa inatakiwa kuzibwa pengo la Wawa. Wawa ambaye mara nyingi husaidia mashambulizi kwa kupiga mipira mirefu kutokea nyuma, lakini pia kupiga mipira ya faulo, kwa maana Wawa hutengewa mipira na kupiga golini. Lakini pia kiulinzi Wawa ni mtulivu sana, huhakikisha hapotezi pasi ovyo, lakini pia huisapoti timu kuendelea kumiliki mpira. Kwa sifa ya utulivu akiwa na mpira na kupiga pasi ndefu kutokea nyuma ya uwanja, Nyoni anastahili zaidi kuwa mbadala wake, lakini kwa kuwa Lwanga hayupo, inabidi Nyoni awekwe kando kwa ajili ya matumizi ya kiungo wa ulinzi. Hapa anamweka Kenneth Juma. Najua sio mtulivu, lakini Onyango atamsaidia kwa baadhi ya vitu. Kiungo wa ulinzi.
Hii ni mechi ya nyumbani na Simba ni lazima ishinde. Hivyo hapa namweka Jonas Mkude. Si unajua katika mechi ambazo Simba inatakiwa ishinde, Mkude hufanya nini dimbani? Hupiga mipira mirefu ya kuswitch kulia na kushoto. Muda wote Simba itakuwa kwenye box la Merrikh. Lakini pia juu yake huwezi kumkosa kiungo mbweha Mzamiru Yassin. Huyu jamaa umuhimu wake ni kukabia kuanzia juu kabla ya kumfikia Mkude. Lakini pia siku hizi ameonekana kuwa na faida nyingi za kushambulia kwa kupiga pasi sahihi na hata kuingia kwenye box la mpinzani. Hivyo atakuwa na faida kubwa kama ataanza. Viungo wa kati na ushambuliaji. Juu ya Mkude na Mzamiru kutakuwa na viungo watatu. Katikati atacheza Clatous Chama, kulia kwake atacheza Luis Miquissone na kushoto kwake atacheza Bernard Morrison. Wote tunajua kuwa Merrikh ni hatari zaidi kwa maeneo ya pembeni. Hivyo ukianza na wasumbufu pembezoni mwa uwanja utawafanya mawinga wao muda wote wawe chini kujilinda kuliko kushambulia. Lakini pia Miquissone na Morrison wote wana tabia ya kutoka pembeni kuingia ndani. Hivyo itawarahisishia mabeki wa pembeni ku overlap na kupiga cross. Lakini pia wawili hawa ni wataalamu wa kudribble mpira kulifuata boksi la mpinzani. Hivyo muda wowote katika dakika yoyote Simba wanaweza kupata goli kwa penalti ya kuangushwa kwa mmoja wao au goli la faulo kwa kufanyiwa madhambi mmoja wao. Kuanza na wote wawili maana yake ni kujipa njia nyingi zaidi za kupata goli mapema kabisa kabla hata giza halijaanza. Lakini pia ninamweka Chama mbele ya Bwalya kwa sababu Bwalya ni mchezaji mzuri sana hasa akiwa na mpira. Chama naye ni mzuri hasa akiwa na mpira, lakini pia anakaba japo sio sana, lakini huwezi mlinganisha na Bwalya. Licha ya Chama kuonekana kupoteza mipira mingi katika mechi za hivi karibuni, lakini ukweli ni kwamba uwepo wa Chama uwanjani kuna ladha fulani hivi inapatikana. Kwanza jamaa ni injinia wa mashambulizi yote ya kushtukiza, lakini pia ni mzuri wa kucheza midfield rotation. Yeye huzunguka maeneo yote ya uwanja ili kuiunganisha timu kiuchezaji, na mwisho kabisa jamaa anajua kucheka na nyavu.
What's a prayer?
Katika eneo la ushambuliaji hapa siumizi kichwa. Chris Kopa Mugalu atamaliza pale juu kama standing striker. Najua yupo John Bocco, lakini pia kuna Kagere na hata Lukosa Junior. Lakini kwangu mimi na takwimu zinaonyesha Mugalu ni hatari zaidi ya wote. Uhatari wake sio kwa kufunga tu, lakini pia kucheza mchezo wa kimbinu zaidi. Ana uwezo wa kuwaweka mabeki wa Merrikh chini muda wote, lakini pia anajua kuiunganisha timu kwa kushuka chini, kupokea na kutoa pasi. Sifa kuu aliyokuwa nayo wengine hawana, jamaa hapotezi mipira hovyo. Mpira ukimfikia anajua kubaki nao hadi wenzake watakapofika na kutoa pasi sahihi. Lakini pia Mugalu ana uthubutu na anaweza kupiga chenga hata wachezaji wawili kisha akasogea mbele zaidi. Hii haiwezi Kagere wala Bocco. Bila ubishi na mweka Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hadi hapa kikosi changu kipo hivi: Manula, Kakolanya, Shabalala, Onyango, Kennedy, Mkude, Mzamiru, Chama, Miquissone, Morrison na Mugalu. Unakionaje kikosi hiki? Tabiri matokeo ya mechi hii ni kutag katika uchambuzi ujao. Subscribe na bofya alama ya kengele, tukutane baada ya mechi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.